Tasnia ya filamu ni moja ya tasnia imeleta mabadiliko makubwa sana katika mziki, katika maisha ya wasanii hapa nchini. Unamzungumzia msanii aliyefanya vizuri kabisa ambaye ametutoka, ndugu yetu late Steven Kanumba ambaye tuko naye nyuma hapa. Lakini ukianza kuangalia zile filamu, kulikuwa kuna sauti nzito yenye punch ilikuwa inatoka, si ya mtu mwingine, ya ndugu yetu huyu hapa Nteze wa Nteze. Karibu.
Fresh bwana, inakuwaje?
Salama kabisa.
Kama kawa.
Leo tuko kwenye faraja ya tasnia, unamzungumziaje Steven Kanumba?
Na Kanumba alikuwa ni mshikaji ambaye yani huwezi kuizungumzia tasnia hii ya kizazi hiki kwenye industry ya movies Tanzania ukaacha kulitaja jina lake hata kama hayupo. Kwa nini? Kwa sababu mshikaji alikuwa na kitu kikubwa sana. Unajua kinachotofautisha kati ya mwigizaji mmoja na mwigizaji mwingine ni creativity, kwa maana ya ubunifu wa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo Kanumba alikuwa nayo hiyo. Wasanii wengi walikuwa wanafanya vitu vizuri, lakini alipokuja, kwa nini Kanumba alikuwa anafanya vitu kwa utofauti mkubwa wa aina yake. Kwa hiyo alikuwa ni mshikaji wangu wa karibu sana. Kanumba ni mmoja kati ya wasanii ambao nimefanya nao kazi kwa muda mrefu. Back in the days, kuanzia movies, sauti zile, promo, jingles na kila kitu.
Alipata wapi kugundua kipaji chako cha sauti na ukawa mtu wa kwanza kuanzia kuingiza movie naanza tu watu walikuwa wanasikia sauti, lakini hawakuone nyuma?
Yeah, kwanza watu waelewe, asilimia ya wasanii wengi kwenye tasnia ya filamu Tanzania, wengi wao walikuwa hawawezi kupeleka sinema zao sokoni steps bila sauti yangu. Kwa hiyo mimi ndo mtu ambaye nilikuwa nahusika kwa kiwango kikubwa sana kufanya voice over kwenye promo za sinema ambazo zinatarajiwa kuingia sokoni. Kanumba alikuwepo. Mimi na Kanumba tulifahamiana kupitia Vincent Kigosi. Unajua mimi zamani mtu wa kwanza kuanza kufanya naye kazi kwenye movie zake kwa kuingiza sauti na vitu kama hivyo alikuwa ni Vincent Kigosi. So baada ya Kigosi kuingiza sinema zake RJ Company na vitu vingine kama hivyo, ikapelekea kuona kwamba Kanumba, mbona kama kuna kitu nakiona kwa brother Kigosi na mimi kama kina attach hivi industry na vitu kama hivyo. So Kanumba naye akaja. So Kanumba aliniona kuanzia hapo, na baada ya kuona utofauti, nafikiri ndio kile ambacho tumezungumza last time kwamba kinachomtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine ni creativity, kwa maana ya ubunifu. Inawezekana wewe ukawa unaigiza, lakini wewe unaigizaje tofauti na wengine? Kwa hiyo Kanumba alivyokuja sasa, baada ya kuniona na kuanza kufanya naye kazi, ilikuwa kitu kikubwa sana. Kwa mwisho wa siku ilikuwa iko hivyo, na mwisho wa siku ndio ikawa tasnia nzima, kuanzia kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya, kina JB, sijui Singo Mtambalike, waigizaji wote wakubwa na wafahamu wewe. Hakuna mtu ambaye hajawahi kufanya kazi na mimi kwenye sauti yangu.
Mlifanya kazi kwa muda gani?
Of course Kanumba tulifanya kazi kwa muda mrefu mpaka anafariki. Na Kanumba wakati anafariki, hii ni exclusive nakupa. Kanumba anafariki ilikuwa sisi tuko hapa hapa Leaders Club ambazo tulikuwa tunafanya leo Faraja ya Tasnia. Ilikuwa tuna sehemu yetu moja pale, ilikuwa tunakaa mastaa kibao, kina Kigosi, kina Wema Uwoya, kina Ray nani, kina Juma Fufu, enzi ya Mabonaza na vitu kama hivyo.
Nakumbuka enzi Mabonanza.
Kwa hiyo wakati tunakubaliana kwamba tukitoka hapa tuende wapi leo tukamalize vibe na vitu kama hivyo, tukakubaliana tuende sehemu moja inaitwa Victoria. Ndio alikuwa anazindua kipindi cha albamu ya Risasi Kidole ya Mashujaa.
Shujaa.
Kipindi hicho cha Zubaba ametoka Twanga Pepeta ameenda kule. Kwa wakati tunakubaliana, Kanumba akampigia simu Kigosi kwamba bana, vibe leo wapi? Tukakubaliana kwamba bana, tukitoka Leaders tunakwenda Kijitonyama. Basi niekeni sita mbele na mimi nakuja. Kwa hiyo wakati Kanumba anajiandaa kuja, nafikiri ndio aliyotokea ambayo ametokea nyumbani kwake. Sitaki kuwazungumzia sana kwa sababu ni from behind, lakini taarifa zikaja usiku wakati sisi tuko kwenye vibe, kwenye burudani, kwenye bendi, ndio taarifa ikaja. Mtu wa kwanza kupigwa simu alikuwa ni JB. Kwa hiyo JB kapigwa simu kutoka nje hivi na nini, ndio tukagundua bana, yeye Kanumba ndio amedondoka nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchizi alikuwa na roho fulani hivi, hakutaka kuangalia wewe ni nani, ila aliangalia kitu ambacho uko nacho ndani yako. Yeah.
Leo tasnia tunasema ina misi nini kukosekana kwa Kanumba ambacho tunaona akija kutokea, kwa sababu tunakumbuka Kanumba alikuwa ni mtu ambaye mbunifu, mtu mwenye kuthubutu, matumizi ya gharama katika production. Unaona, je, tasnia ina misi nini?
Tasnia, unajua sitaki kuwa mnafiki, lakini unapozungumzia Kanumba na tasnia filamu Tanzania, ni kama full package, ni kama package fulani unaizungumzia kwa sababu ndio tofauti ambao nimekuambia. Kwa hiyo tunamisi ufundi wa uigizaji, japokuwa sasa hivi kuna vijana wanaigiza sana kuliko yeye, lakini mtu mmoja anapoondoka maana yake kuliziba pengo inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu anakuwa na kitu chake. Mwenyezi Mungu amemuumba kila mtu na kitu chake ndani. Kwa hiyo hata mimi leo napokuwa nimeondoka hivi, sio kwamba atakuja Nteze mwingine. Nteze nitabaki kwa mimi, Kanumba atabaki kwa Kanumba, Kigosi atabaki kwa Kigosi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachomisi katika tasnia filamu Tanzania kuhusiana na Kanumba ni uwepo wake tu kwenye industry na vile ambavyo alikuwa ana ufundi mwingi wa uigizaji na vitu kama hivyo.
Mmoja ya watu waliofanya kitu kuwa kikubwa sana leo ni wewe. Sauti kwenye documentary tunayoisikia hii hapa Ya kutaja mashujaa wetu ni sauti yako. Kipi kilikuvuta na wakati unaambiwa uingize sauti ilikupa picha gani?
Bwana, hii ilitokea kama freestyle kwa sababu unajua mimi na Steve Nyerere ilikuwa kama freestyle battle hivi tunasema, yani acapella na vitu kama hivyo. Haikuwa rasmi, lakini jinsi ambavyo nilikuwa nawasiliana na Nyerere, of course Nyerere ni mshikaji wangu sana na my brother, anapitia vitu vingi sana kutoka kwake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikasema hapana, hawa wengi waliofariki hapa, watangazaji, wasanii wa kuigiza, wanamuziki, wengi mimi nimefanya nao kazi. Kwa hiyo ikaja tu kichwani kwamba mbona kama kuna kitu naweza nikaongeza kwenye faraja ya tasnia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikajaribu kumpigia Nyerere. Nyerere kumpigia simu naye akaipokea, akambia, "Wow, Nteze, mbona kitu kizuri sana unafanya. Kitu ambacho sikutarajia kama inaweza ikawepo, lakini ukifanya na ninavyokujua namna ambavyo umefanya huko nyuma itakuwa ni kitu kikubwa sana." Kwa hiyo tukashirikiana kwa mpaka nikaingia booth kufanya studio session, nikaandika script kwa sababu huwezi kufanya hii yote hii ambayo watu wanaisikiliza hapa leo bila kufanya script, hilo la leo haiwezekani.
Kile lolele.
Kwa hiyo ilinichukua muda kama siku 4 5 kuandika script, kuona napitaje na wazungumzia vipi ndugu zangu ambao wametangulia mbele zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Mwisho wa siku documentary ikichezwa hapa, watu wengi wanauliza huyu aliyetengeneza hii nani, unajua. Na bahati nzuri sisi tunafanya kazi from behind, yani mpaka uambie bwana aliyefanya huu ni fulani, unajua zile. Kwa hiyo watu wanaanza kuuliza, bwana sauti nzuri sana hii, nani kafanya, unajua zile. Lakini mbaya zaidi wakimsikiliza mtu ambaye wanamsikiliza kwenye documentary na akionyesha kwamba aliyefanya ndio huyu kumlimie, unajua zile.
Na kamwili kenyewe ndo haka.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Tunaombea kila la kheri ndugu zetu ambao wametangulia, kwa sababu hatujui na sisi wengine tunaenda wapi. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kutuombea pia tufanye hili, kuwakumbuka ndugu zetu na vitu kama hivyo. Kwa hata sisi pia inabidi tujiandae sana kuelekea kwenye safari yetu ya mwisho. Wakati mwingine sio mapenzi yetu au uwezo wetu, ni Mungu tu ndo ametaka kwamba wewe ubaki na vitu vingine, lakini sisi hatuna ujanja wowote katika hili.
Shukrani sana.
Haina noma mwanangu.